Kivipi unakuja kuchukua kirahisi? Yaani unile pesa uchukue na vitu vyangu uchukue. Uone kama ni wizi. Ali, hapa kinachotakiwa mimi tukubaliane. Tuendelee na mahusiano, achana na yule malaya wa nje.
Haiwezekani wewe. Mahusiano mimi na wewe haiwezekani. Ilikuwa ile wako. Yaani wakati ule ulikuwa ulishaisha. Sawa? Kwa sasa hivi hakuna tena kinachoendelea. Huwezi kutumia la mbuzi kama ile. Zile mali ulizochukua mimi nimejilipa. Afu sikia wewe. Sikiliza wewe mama. Mimi na wewe tulishamalizana wakati ule, sawa? Sasa hivi na maisha yangu mengine. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia ni kitu hichi kimoja, sawa? Nikitoka hapo nje usinifuatilie. Nisikilize, nikitoka hapo nje usinifanyeje? Usinifuatilie. Kwa sababu nitakachokufanya mwenyewe unajua. Mwenyewe unajua mimi mtu wa mjini, okay?
Sikiliza nikwambie Ali.
Vipi?
Tuendelee na mahusiano au bado nikaamwage nje kwa huyo mwanamke wako, huyo malaya wako huyo wa nje. Nimwambie kila kitu kwa wewe danga. Unadanga, yaani wewe unadanga, unajiuza kwa wanawake wenye pesa, unajiuza kwa kifupi. Tena unajiuza VIP sasa. Nikamchane live. Kama vipi tuendelee?
Sikiliza. Sikiliza wewe mama. Niambie sasa unapaonaje haya mazingira hapa unaonaje? Mimi nilikwambia hii sehemu utaipenda kwa sababu ni sehemu fulani hivi ambayo hakuna mambo mengi. Kwa sababu mimi nilikuwa najua kabisa hii press nilikuwa najua kabisa utaipenda. Ni press nzuri sana kwa sababu naijuaga hii siku nyingi, unajua mimi napendaga sana mtama utulivu. Sasa tena ukaanza kuona kama vile kupeleka watu
Tena karibu na barabara.
basi ndio utakwenda popote hapo unafika. Sasa enjoy, enjoy good place.
Haya.
Mambo mengine vipi?
Fresh.
Unapenda, yaani kwa nini unapenda sana kuja nje ya mji?
Sasa nje ya mji unajua kuna vitu vingi sana unakuwa umejiepusha. Kuna muda unatakiwa ukae ufikirie mambo yako zaidi.
Kweli.
Huko mjini kuna mambo mengi, kelele, maneno ya hapa na pale. Kwa hiyo sasa mtu unaenda kukaa sehemu ya mbali, unakaa unatulia. Eh?
Okay.
Sometimes huko mjini kuna mambo kibao, mambo mengi sana.
Au kuna vitu naogopa mimi?
Amna. Sometimes unataka tu kuwa peke yako, ufikirie mambo yako ya msingi. Hakuna kingine cha zaidi. Mimi nafikiri ni utulivu. Hamna cha zaidi ya utulivu.
Kweli.
Au unafikiria kwamba labda kuna tofauti hapa? Unajua kukaa pembeni pembeni kidogo umejitenga mwenyewe, unapata wakati mzuri. Wakati mzuri unatakiwa uje sehemu kama hii. Au sio? Enjoy. Enjoy good life kwa sababu hapa hii sehemu watu wengi hawapajui hapa.
Sawa.
Sehemu fulani.
Sasa ile kampuni ile ndio ilikuwa imebakia.
Yaani mimi ndo mkurugenzi au ndo nani?
Wewe ndio utakuwa mmiliki.
Sawa, jambo zuri. Jambo zuri.
Mbona halijakushtua? Yaani umechukulia kawaida kama yani ushazoea sana kupewa vitu kama hivyo yani.
Hamna, unajua sisi ni kampuni ya mke wangu. Na mimi ndo mume tena, mali ya familia. Kama kampuni ni ya mke wangu, sina mimi ni ya kwangu tu automatic.
Lakini yani hujashtuka kabisa, yani kama vile umezoea sana kupewa vitu kama hivyo.
Hamna. Unajua kitu kishakuwa cha familia, yani na mimi ni mwanafamilia sasa. Hata kama sijashangaa, yani kwanza siwezi nikashangaa kwa sababu ipo kwenye familia. Sasa nashtuka kwa nini? Siwezi kushtuka, yani inakuwa ni vitu fulani ambavyo vipo kwenye cycle moja ndani ya familia.
Sio kwamba umezoea kupewa ndio maana hujashtuka sana.
Hamna, hapana. Hapana. Ila tu ni kwa sababu ni familia basi. Ndio maana nimeiona kama ni kitu fulani hivi ambacho hakipaswi kushtuka sana. Hivyo tu.
Okay, uko sahihi lakini cha kwangu ni cha kwako na cha kwako ni cha kwangu.
Exactly. No.
Ali. Hehe. Hatimaye leo tumekutana macho kwa macho.
Dada, karibu.
Hivyo unaweza kunikimbia mimi kweli? Unajifanya mjanja mjini. Kurukaruka kama maharage ndio kuiva kwake. Sasa leo nimekukamata hatimaye macho kwa macho mimi na wewe. Unashtuka nini? Ulijua tutakutana, utanikimbia milele. Sasa leo lazima kieleweke. Usiniangalie hivyo, naongea na wewe. Sasa naomba uniambie, unanipa unipi?
Wema, hebu kuwa mstaarabu basi. Ukuta watu wamekaa, wamepumzika, wanafanya mambo yao. Kuwa mstaarabu. Unakuja unapiga piga makelele, wewe umechanganyikiwa nini?
Safi sana. Utakimbizana na watu wote duniani lakini sio mimi.
Eh?
Sawa kweli?
Naomba nikuulize, wewe ustaarabu unaujua? Au kwa umekaa na demu wako pembeni ustaarabu? Wewe ustaarabu unaujua? Unaufahamu ustaarabu? Wewe mstaarabu, mpaka mimi ni mstaarabu. Wewe una ustaarabu gani hapo ulipo?
Unakuja na kuwa mstaarabu wewe. Nachokuomba kuwa mstaarabu, kwa sababu unapokuja unapiga piga makelele, huo sio ustaarabu. Wewe una shida gani?
Shida yangu mimi unajua?
Wewe una shida gani? Kwa sababu umekuja umekuta watu na mazungumzo yao, watu wametulia, unakuja unapiga piga kelele. Una matatizo gani kwenye akili yako? Sikia wewe, unajua wewe una shida.
Nimezipata habari zako. Nimesikia habari zako. Sasa leo mpaka kieleweke. Otherwise utaniona mbaya. Hehe. Yaani kumbe uko unatafuta mjini sasa unajileta bata uja kula shamba. Kwa kuna bata tangia lini jogoo la shamba likawika mjini au la mjini kaenda kuwika shamba?
Wema. Wema, Wema, Wema. Hebu kuwa mstaarabu basi. Sikia, Wema. Kwani wewe unataka unanitafuta nini labda mimi?
Unajua unachokitafuta kwako?
Yeah.
Umemuita Wema, unamjua huyu dada?
Sijui.
Unataka niongee matatizo yangu? Okay, sasa ngoja niongee.
Wema, nisikilize. Nisikilize alafu kuwa na heshima. Sawa?
Wewe heshima unajua?
Kuwa na heshima sababu unapokuta watu wamekaa wametulia, wamepumzika, wana mazungumzo yao, unakuja kistaarabu. Wale kama uko sawa, wewe umechanganyikiwa nini wewe?
Wewe ndio umenichanganya. Nikisanue.
Ah.
Nikisanue. Nimwage mchele kwenye kuku wengi, si ndivyo eh?
Hebu sikia. Wewe unajua wewe una shida. Nisikilize. Unajua wewe.
Ndio ndio uliacha.
Sikiliza.
Nyanyuka njoo tukae tuongee tuelewane.
Hebu toka hapo.
Yes, namna hiyo njoo.
Njoo tuongee.
Eh.
Hebu ngoja kwanza tuingie ndani.
Eh, njoo tuongee tuwalize. Eh, njoo twende, twende.
Ah.
Wakuletea mambo ya kiuni. Mimi mwenyewe mtoto wa mjini vile vile.
Wema. Kwani shida ni nini? Eti.
Hata sielewi. Ila ninachojua kama Ali ni mume wangu, kama Ali kaletwa na Mungu kwangu, basi atabaki kuwa wangu, kwa sababu naogopa kumpoteza. Nampenda, nampenda sana.
Kwa kuwa umelewa. Nasikia. Kwa nini unakuwa umeshuka kwa umelewa? Kwa nini? Hivi mimi na wewe ni nini ambacho tujamalizana? Eh? Kwa sababu wewe ulitaka mapenzi. Sawa? Nimekupa mapenzi. Ukunilipa ile inayotakiwa. Unanipaje mimi hela mbuzi? Zile mali mimi nimejilipa mwenyewe zile mali. Sasa unataka nini tena? Eh? Mimi nikaangalia kinachonifaa pale, mali gani mimi naweza ikanisaidia mambo yangu. Mimi nimechukua. Sasa unataka nifanye nini?
Sikiliza nikwambie, yani. Ulitaka pesa kwangu, nilikupa. Tuliingia kwenye mkataba kwa malipo, sio kuibiana. Wewe umechukua vitu vyangu vya dhahabu.
Ah, sasa unataka mimi nifanye nini sasa?
Na ile pesa ulioniomba niliyokupa.
Pesa nimechukua, lakini na vile vitu nilivyochukua ilikuwa vinanifaa.
Sasa wewe ulikuwa umeniibia.
Ile hela ilikuwa ndogo sana. Wewe hebu unanionaje mimi unanipaje hela kama ile mimi? Yaani wewe unaona mimi tapeli, si ndio? Unanipaje hela mbuzi Wema? Unanichukuliaje? Eh?
Wewe mwizi.
Mimi. Sikia wewe. Mahusiano mimi na wewe pale aliishi. Sawa? Na hawezi kuendelea tena.
Kivipi unakuja kuchukua kirahisi? Yaani unile pesa uchukue na vitu vyangu uchukue. Uone kama ni wizi. Ali, hapa kinachotakiwa mimi tukubaliane. Tuendelee na mahusiano, achana na yule malaya wa nje.
Haiwezekani wewe. Mahusiano mimi na wewe haiwezekani. Ilikuwa ile wako. Yaani wakati ule ulikuwa ulishaisha. Sawa? Kwa sasa hivi hakuna tena kinachoendelea. Huwezi kutumia la mbuzi kama ile. Zile mali ulizochukua mimi nimejilipa. Afu sikia Wema. Sikiliza Wema. Mimi na wewe tulishamalizana wakati ule, sawa? Sasa hivi na maisha yangu mengine. Kwa hiyo ninachotaka kukwambia ni kitu hichi kimoja, sawa? Nikitoka hapo nje usinifuatilie. Nisikilize, nikitoka hapo nje usinifanyeje? Usinifuatilie. Kwa sababu nitakachokufanya mwenyewe unajua. Mwenyewe unajua mimi mtu wa mjini, okay?
Sikiliza nikwambie Ali, tuendelee na mahusiano au bado nikayamwage nje kwa huyo mwanamke wako, huyo malaya wako huyo wa nje.
Vipi?
Nimwambie kila kitu kwa wewe danga. Unadanga, yaani wewe unadanga, unajiuza kwa wanawake wenye pesa, unajiuza yani kwa kifupi. Tena unajiuza VIP sasa. Nikamchane live. Kama vipi tuendelee?
Sikiliza. Sikiliza Wema. Kuendelea mimi na wewe ni kitu ambacho hakiwezekani. Alafu usitoka ukafikiria kabisa kitu kama hicho. Hakiwezekani. Unasikia? Unachotakiwa kukielewa ni kitu kimoja. Kuanzia sasa hivi mimi nikitoka hapo nje usinifuatilie tena. Sikilize, nikitoka hapo nje usinifanyeje? Usinifuatilie. Na kwa sababu utakavyoendelea kunifuatilia nitakachokufanya mwenyewe unajua. Unajua mwenyewe mtu wa mjini. Sikia, nikitoka hapo nje wewe, mimi ndio tushamalizana. Mimi ndio tumemalizana. Sawa? Mimi ndio tumemalizana hapo.
Sasa sikiza nikwambie Alex. Umeakanyaga. Siwezi kukuachia kirahisi. Na kufuata hapo hapo kwa malaya wako hapo nje. Umemkanyaga pabaya. Pesa yangu utaitoa, vitu vyangu utavilipa. Kivyovyote vile. Sitokuachia.
Wema.
Nilikuwa nachukuliaje mimi? Eh? Sasa sikiza nikwambie, mimi na wewe bega kwa bega sikuachi. Nakuja kukusanua kwa malaya wako hapo nje. Kuja hapo hapo kwa malaya wako na yamwaga yote.
Wema. Wema, mimi tushamalizana. Mimi tumemaliza.
Kwamba wewe malaya tunajiuza, unatafuta wanawake wenye pesa basi.
Mimi tumemaliza Wema.
Hivi unanijua mimi unijui? Hivi unanichukuliaje mimi huyu?
Ali,
Niambie mke wangu, unajua huyu mwanamke huyu. Huyu mwanamke hayuko sawa akili yake. Kwa sababu hawezi kuja kuta watu wamekaa wamepumzika zao anakuja na piga piga makelele bila sababu za msingi. Mwanamke huyu hayuko sawa, atakuwa amechanganyikiwa. Unaelewa? Huyu mwanamke anaongea sana. Anaongea vitu ambavyo hata vieleweki. Usimzingatie tena wewe. Sawa.
Ali, mimi sitaki kusikia habari za wewe mwanamke. Ninachotaka kusikia kwako ni kwamba unanipenda, unanijali na kunisamehe basi. Sitaki kusikia kabisa kuhusu huyo dada.
Kweli. Basi tuendelee. Mapenzi yetu, unajua vitu vingine wanakutoa tu kwenye moto. Alafu inakuwa sio kitu kizuri. Niambie. Unajua mimi nilikuwa na kuzungumza